Ndugu mpendwa katika Kristo, ninakusalimu mahali pale ulipo. Kwa majina naitwa Mtume Maliyabwana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo ambaye anaendelea kutupa pumzi, kutupa uhai kwa ajili ya injili yake, anatuwezesha katika yote, na kiukweli tunamshukuru sana, tunamuhimidi yeye, tunamtukuza. Anaweza, anatosha, anaenea. Ubarikiwe wewe pia ambaye Mungu kakupa neema ya kufika hapa leo kusikia ujumbe huu, kusikia maneno haya ambayo Roho Bwana amenipa ndani ya siku ya leo. Ni maneno ambayo napewa jana niafikishe kwenu, lakini kufuatana na muda umekuwa mchache sana, ila Bwana anaendelea kutuwezesha. Hii itakuwa ni somo ambalo litasaidia hasa viongozi wa watu wale ambao Mungu kawapa neema ya kusimamia kondoo wake. Unajua, mwisho wa siku sisi watumishi wa Mungu waga tunajisaulisha ya kwamba kondoo sio wa kwetu sisi, ni kondoo wa Bwana. Kondoo ni mali ya Bwana, sio yetu sisi. Amina. Hata sisi watumishi wenyewe pia nasi pia tuko ndani humo humo kwenye hiyo mali ya Bwana. Kwa hiyo nataka nikusaidie leo. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vinaharibu sana kanisa la Kristo, vinaharibu sana huduma. Unajua kuna kanisa alafu kuna huduma. Makanisa yanaweza kuwa mengi, lakini katika roho kanisa ni moja. Makanisa ya kimwili yanaweza kuwa ni mengi kwa macho ya unyama, lakini katika roho kanisa ni moja. Haleluya. Huduma ndo nyingi, ila kanisa ni moja. Hapo ndo ambako watu waga tunachanganyikiwa. Na ndio maana mtu anaweza kajiita mimi ni fulani, mimi ni kanisa fulani, lakini mwisho wa siku labda matendo yake ikamjumulisha yeye sio kanisa hilo, yeye ni kanisa tu la Kristo. Na mwingine akajiita mimi ni wa kanisa fulani, lakini matendo yake yanamtambulisha yeye sio hata wa kanisa lolote lile, yeye ni mpagani mmoja hali ya juu. Matendo yako ndio ambayo yanatambulisha sasa wewe umebeba Ukristo namna gani. Sababu kubwa sisi tunapaswa kuangalia pia hasa madhehebu. Unajua madhehebu ni vitu vilivyotoka kwa Ibilisi. Lakini umakini wa madhehebu unatokana na viongozi. Viongozi wana nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Viongozi wana nafasi kubwa ya kutuongoza, kutuweka sawa sawa na Mungu. Viongozi wana nafasi kubwa ya kutuelewesha. Viongozi ndio ambao wana nafasi kubwa. Pia viongozi wana nafasi kubwa ya kutuambukiza sisi vitu ambavyo wao wamevibeba. Ukiwa kiongozi mzuri utakuta vitu vizuri ambavyo umevibeba, wale ambao wanakufuata nao pia wameanza kuchukua hivyo vitu. Ukiwa mbaya, ukiwa na madhaifu mengi, utakuta yale madhaifu yako yameanza kubebwa na wengine ambao umewasimamia. Kwa hiyo makini sana, ukiwa na madhaifu, ni heri ukae kimya, ukae chini. Ni heri uache uongozi. Watu wengi wanashindwa kuacha uongozi hata kama wanajijua ya kwamba hawako tena sawa na Mungu, lakini wanashindwa kuacha kazi ya uongozi. Wanaendelea kuongoza na wakati wanafahamu kwa undani ya kwamba siko tena sawa sawa na Mungu, nimeharibika, siko tena vizuri. Kinachotokea ni ya kwamba inaweza kuwa labda bado una kile kihamu ndani yako kwa umbali cha kuwalinda watu, cha kuwaokoa watu, cha kuwaleta watu kwa Kristo. Lakini kibaya ni ya kwamba hao watu utakuwa unawaambukiza hizo roho ambazo zinakusumbua wewe. Hizo roho chafu ambazo zinakusumbua wewe zitaanza kuambukiza hao watu. Na nifuata vyema. Kwa hiyo makini sana unapokuwa kiongozi, roho unayoibeba wewe, ukiwa umebeba tamaa ya fedha, hiyo tamaa itaanza kuambukiza watu. Ukiwa umebeba uzinzi, hiyo uzinzi utaanza kuambukiza watu. Ukiwa umebeba utapeli, utaanza kutapeli watu. Ukiwa umebeba uongo, watu nao pia wataanza kuchukua uongo. Kanisa litakuwa limejaa uongo. Ukiwa mchonganishi, ukiwa mpenda maneno, watu nao pia watabeba uchonganishi, watabeba kupenda maneno. Makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo ambalo naleta leo ni ya kwamba ni aje unaweza ukajiepusha na kanisa kuharibika. Kwa hiyo ni pointi tu ya bure ambayo unaweza kusaidia kwenye maisha yako, ya kwamba ukijiona hauko vizuri na Mungu, step down. Acha. Waache wale ambao wako vizuri na Mungu waendelee na kazi ya Mungu. Haleluya. Pointi kubwa ya kwanza inayoharibu kazi ya Mungu ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mtume, ni nabii, yani kiongozi, ni askofu. Kiongozi wa watu ndiye wa kwanza anayeharibu kazi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ukiwa kiongozi, ujua kwamba wewe una nafasi kubwa ya kuweka kila mtu inayekusikiliza, inayokuja kanisani, kuiweka sawa na kuiweka vibaya. Ukiwa vibaya, utaona kanisa nalo pia limekuwa vibaya. Ukiwa umebeba roho wa upendo, roho wa ukweli, roho wa uhakika, roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, roho ambaye anashauri kwa roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Roho uvumilivu. Yaani vile vigezo ambavyo Kristo Yesu Baba ambavyo alitembea navyo, wewe naye pia ikiwa kweli unatembea na hivyo vigezo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kanisa nalo pia limeanza kubeba hivyo vigezo. Ikiwa kiongozi ni nabii, na hivi pia waga naambia watu, ukitaka kujua kiongozi kweli kweli kama ameitwa na Mungu, angalia vipawa ambavyo anatumika navyo. Ikiwa anatumika na vipawa vya unabii, Alafu kanisa lote hamna manabii, ni yeye tu ndo nabii. Huyo sio kiongozi ambaye aliitwa na Mungu. Amejiita mwenyewe au kapewa vipawa vya kishetani. Hivyo sio vipawa vya Mwenyezi Mungu. Ukimwona kiongozi anatumika na vipawa vya kiutume, alafu unaona kanisa nzima hamna vipawa vya kiutume, ni yeye tu ndo ambaye ana vipawa vya kiutume. Makini sana huyo kiongozi, itakuwa huo sio utume kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni utume wa majini. Ukiona kiongozi anajiita mchungaji na kama sio uchungaji wa Mwenyezi Mungu, utaona kwamba hata kwa wale ambao wanahudhuria kanisani kwake, utaona hata wanandoa hawako vizuri, wanaume hawajui kuchunga familia zao, wanaume hawako, yani vigezo vya mtumishi wa Mungu vinaambukiza wale ambao wanamfuata. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu siku zote ni wa kulaumiwa. Kwa hiyo ikiwa kanisa liendi, huduma iendi, jaribu kujichunguza wewe, jiangalie. Inaweza kuwa haliendi kwa sababu yako wewe ndio ambaye unaharibu kanisa. Wewe ndio ambaye umebeba vitabia ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Wewe ndio ambaye wewe ni mvivu hali ya juu. Wewe ndio ambaye haujui kuomba, haujui kuwaombea watu. Ni wewe ndio ambaye umebeba udhaifu wote wa kanisa, lakini wewe unakuja unakula unalaumu Mungu eti ya kwamba kanisa haliendi. Makini sana, watu wengi wanafanya hiyo kosa. Haleluya. Sio mimi nasema, Roho wa Bwana ndiye ambaye kanipa vigezo. Mtumishi wa Mungu asema Bwana wa majeshi, wewe ndiye wa kwanza utakaolaumiwa na wewe ndio wa kwanza utakaohukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanaweka wazi, ni wewe ndiye ambaye utahukumiwa kwa ukubwa zaidi kuliko watu wote ambao umewabeba hapo kanisani. Na yule ambaye amekusimamia wewe mchungaji, yeye atahukumiwa zaidi kuliko wewe. Kwa kadri unavyopenda cheo hapa duniani, na ndio jinsi pia utakavyohukumiwa na Bwana ile siku ya hukumu. Oh, rabababa, nifate vizuri. Alafu yupo yule ambaye atasema kama ni hivyo ngoja basi nisitafute cheo. Mavuno ni mengi, watendakazi ndo wachache. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tumuombe Bwana wa mavuno apate kualika watendakazi, apate kuita watendakazi. Kwa hiyo ni Bwana ndiye ambaye ana uwezo kukubadilisha wewe, ili ile siku ya hukumu, kwenye nafasi ya kuhukumiwa kwa ukubwa zaidi, ukapewa tuzo kubwa zaidi. Kwa sababu japokuwa utahukumiwa kwa ukubwa zaidi, tuzo lako pia litakuwa kubwa zaidi kule juu mbinguni. Haleluya. Oh, rapa pa pa pa. Nifuate vizuri. Unachelewesha kazi ya Mungu. Sio waumini, sio mama fulani, sio dada fulani, ni wewe mwenyewe ndo ambaye unachelewesha kazi ya Mungu. Tabia zako ndo ambazo zinachelewesha kazi ya Mungu. Wewe mwenyewe ndo ambaye hauko sawa na Mwenyezi Mungu. Jicho likiwa sawa, mwili mzima wako uko sawa. Jicho linaweza kuona pale kuna danger, pale kuna kitu fulani ambacho kinaweza kinipata ambacho sitafurahi nacho. Kwa hiyo mwili mzima utaepuka na hicho kitu. Lakini ikiwa macho ya mtu hayaoni, ataona kitu kibaya kinakuja, lakini hatajiepusha. Oh, rapa papa. Munifate vyema, munifate sawa sawa. Haleluya. Jichunguze wewe mwenyewe kabla ya kusimamia watu. Ukijiona hauko sawa na Mwenyezi Mungu, kaa chini, kaa kimya. Unajua kuna mtu anadhani kwa sababu bado ana vipawa, kwa sababu bado anatumika vizuri na kwenye maombezi, kwenye nini, eti bado Mungu yuko pamoja naye. Unaweza ukawa unatumika vizuri kwenye maombezi, unaweza ukawa unatumika vizuri kwenye kuomba, lakini mwisho wa siku Mungu tena hakujui. Mungu hakujui. Yaani Mungu anatumika na wewe sio kwa sababu yako wewe, anatumika kwa sababu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unadhani eti kwamba Mungu kajibu maombi yangu. Mungu hakujibu maombi yako. Mungu alifanya tu kwa sababu yeye alitaka kufanya. Lakini yupo yule ambaye anatumika na Mungu kwa sababu Mungu anatumika na yeye. Mungu anampenda huyo mtu. Yaani Mungu anamfurahia huyo mtu. Makini sana. Unaweza kujikuta Mungu kumbe tena hakufurahii. Lakini wewe unadhani vipawa ambavyo unatumika navyo au watu ambao wanakuja kusikiliza eti wanakuja pale kwa sababu unatembea vizuri na Mungu, kwa hiyo wanataka kukuiga wewe. Wengine wako pale kusikia yule Mungu aliyomo ndani yako. Lakini ukishindwa kuwa sawa na Mungu, hata watu ambao walikuja kwa nia nzuri, utaambukiza ubaya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe ni wa kulaumiwa. Wewe ni wa kulaumiwa. Wewe ni wa kulaumiwa kwa ukubwa zaidi kuliko kila mtu kanisani. Wewe ukiwa sawa, ukiwa na roho ya ubaguzi, kanisa litakuwa na ubaguzi. Ukiwa na roho ya upendo, kanisa litakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma kwenye kitabu cha Mathayo 18:20. Haleluya. Haleluya. Tutafika kwa baadaye. Tuanze kwanza kwenye Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu, kwa kuwaongoza na kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, anaye amewezwa sana kwa kila kazi njema. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu wa Mungu awe vizuri, mtu wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, ili uwe vizuri ni lazima uwe katika neno la Mwenyezi Mungu. Sasa tunao wachungaji wengi, walimu wengi, Watu wengi wa Mungu ambao wanajiita ya kwamba ni wachungaji, ni wa nini, lakini hawajaingia katika neno. Neno la Mungu halijakaa ndani yao. Haleluya. Wapo viongozi ambao wanatembea na mahubiri ya watumishi wengine. Atamsikiliza mhubiri anahubiri, yeye naye anakuja kuhubiri. Sasa kwa hiyo bado hajatembea yeye mwenyewe, kwanza hajatembea na neno la Mwenyezi Mungu ndani yake. Ataenda YouTube anasikiliza nabii fulani, yeye naye anakuja kutoa unabii. Hao manabii pia wapo. Manabii ambao wanatabiri hadi wasikie nabii mwingine ametoa unabii, wao nao ndo wanakuja kutoa unabii. Alafu watatoa unabii juu ya mada hayo, juu ya mada hiyo hiyo. Wapo walimu ambao watafundisha leo nafundisha hiki na hiki, lakini kumbe jana alisikia somo kuhusu hicho kitu. Yeye anakuja kwamba anakuja kufundisha kuhusu kitu fulani. Hapana. Oh, rapa pa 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 pa. Sikia sasa Timotheo wa kwanza 6:11. Lakini wewe mtu wa Mungu, yakimbie mambo hayo, ufuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Mtumishi wa Mungu lazima wewe upole, saburi, yani uvumilivu, upendo, lazima uwapende watu. Hauwezi kumwombea mtu kwa upako, kwa nguvu, kwa shauku, wakati haumpendi, wakati hauna upendo naye. Ritetete. Utaua, yani utakatifu, umembeba roho wa Mungu. Hiyo ndio tatizo tulionayo sasa hivi. Viongozi wa makanisa, viongozi wa madini, hatukatai kama ni Mungu ndiye ambaye kawaweka hapo. Tatizo ni pale ambako sasa nyinyi hamuubebi utaua. Yaani ndio maana tuoni tena maajabu kutoka kwenu. Kazi yenu imekuwa kukemea manabii wa uongo. Kazi yenu imekuwa kukemea walimu. Kazi yenu imekuwa kukemea kemea. Sasa mtuonyeshe. Kazi yenu ni kukemea kunena kwa lugha. Basi mtuonyeshe kunena kwa lugha ni aje. Kazi yenu ni kukemea vipawa vya Roho Mtakatifu. Mtuonyeshe sasa vipawa. Neno. Sawa, lakini hata neno lenyewe hauwezi ukalielewa bila vipawa vya Mwenyezi Mungu. Oh, rapa, pa, pa. Na ndio maana mnaenda kusomea teolojia. Mnasomea teolojia kwa sababu hamjaitwa na Mwenyezi Mungu kwenye mfumo huo wa kufundishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana mnaenda kufundishwa na wanadamu. Lakini kanisa likibaki kwa Kristo, watu wakikubali kuongozwa na Kristo, tutakuwa tunaegemea wapi? Tunaegemea mafundisho ya Kristo. Mtajikuta mimi nina elimu sawa sawa na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu ni huyo, ni mmoja. Ndugu zangu, wasikudanganywe na mtu. Ikiwa mtu mmoja alifunuliwa kitu fulani na akiwa ni Mungu wa kweli, Mungu wa haki, yule Mungu wa mbinguni anayeishi, anayekaa ndani yetu, anayetuongoza, ikiwa ni mmoja, haleluya, utakuta yale uliyopokea na yale ambayo huyu ndugu aliyopokea na yale ambayo huyu dada aliyopokea na yale ambayo huyu kaka aliyopokea, utakuta yote yameendana vile vile. Ukiona huyu ana ya kwake, huyu ana ya kwake, huyu ana ya kwake, hapo ni shida. Inaonyesha kwamba mmoja ni ibilisi, mmoja au ni akili yake na mwingine ni Mungu. Lakini katika akili ni ibilisi tu. Hatuwezi kusema ni akili yake sio Mungu. Ni shetani. Mtu akiongozwa kwa akili yake bado huyo ni shetani. Kwa hiyo mtu yeyote anafanya kitu cha Mungu kwa kuongoza na akili yake yeye, mwisho wa siku waga ni ibilisi, kwa sababu Mungu hakuhusika hapo. Mungu anajihusisha kwa yake yeye. Mungu hajihusishi kwa yako wewe. Oh, rapa pa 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 pa. Nisikie vizuri. Lakini wewe mtu wa Mungu, yakimbie mambo hayo. Yaani ukimbie uzushi, upumbavu, ujinga. Ukimbie upumbavu. Ukimbie hali zote, tamaa zote za dunia. Ukimbie mabaya yote ya dunia. Hao rapa pa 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 pa, asema Bwana wa majeshi. Uwe na utaua. Utafute Mungu wa kweli. Utafute haki ya kweli. Utafute uwezo wa kweli. Ndio unaona hata Mungu anakuona, Mungu anajivunia. Mungu anasema huyu mtu ninajivunia, here baba, ninamjivunia huyu mtu. Ninajivunia. Ibilisi anamwambia Ibilisi, unamuona huyu mtu hamwezi, ananipenda. Huyu mtu ananipenda, anavumilia mateso, anavumilia majaribu. Huyu mtu amekomaa na mimi. Hawezi kumyumbisha huyu mtu. Hiyo ndo asili ya mtu wa Mungu. Utaua. Haki. Haki. Tafuta haki. Wengi mnakosa haki. Mmejaa madeni. Mmejaa ni hamna haki. Haleluya. Hauna haki mbele za Mungu. Una wake wawili, una wake watatu, mlevi, hauna haki mbele, yani mbele za Mungu hauna haki. Sio haki kwa wanadamu, haki kwa Mungu, haki kwa Mwenyezi. Yani mbele za Mungu una haki, yani una nafasi ya kusema leo nina haki, leo nina kibali leo cha kumwomba Mwenyezi Mungu na atanijibu, kwa kuwa nimejitoa kwake mzima, sijajichanganya na vitu vya dunia, pa, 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 pa. Sijajichanganya na uongo, sijajichanganya na udanganyifu, nimempenda Yesu Kristo wa Nazareti. Mtumishi wa Mungu, ukifuata hayo, Yesu anasema atakutumia, atakuongoza, hataachia kazi yako iyumbe yumbe, hataachia kanisa libomoke, atakuwa pamoja na wewe. Hata kama wanadamu watasimama, asema Bwana wa majeshi, yeye Bwana wa majeshi atakuwa pamoja na wewe.
Haleluya, haleluya. Sikia Petro wa pili 1:21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hata hayo maandiko ambayo unayasoma, mwandishi fulani, mwandishi fulani, yaliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nawe pia yale ambayo utakayotoa kanisani lazima ukubali yaongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ndio tunaingia kwenye pointi yetu ya pili, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa linakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaweza kuwa yuko vizuri kiroho, lakini anakataa kuhimiza kanisa nalo pia liwe vizuri kiroho. Mtumishi wa Mungu anakataa kuhimiza waumini nao wawe na Roho Mtakatifu. Anashindwa kuwaombea waumini wawe na Roho Mtakatifu. Ndio maana waumini hawajazwi na Roho Mtakatifu, ila yeye anajazwa na Roho Mtakatifu. Waumini hawana nguvu ya kuomba, ila yeye ana nguvu ya kuomba. Waumini hawana, haleluya, hawana utauwa, hawana upako, ila yeye amejaa upako. Ukiwa una upako wa kweli, upako wa Mwenyezi Mungu, utaona pia na waumini nao wamebeba upako wa kweli. Ukiwa umebeba mafuta, umebeba maji, utaona waumini nao wamebeba maji, wamebeba mafuta, wamebeba uongo wa upako. Rete kalabaseka. Haleluya. Walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakiongozwa na Roho. Lazima ukubali kuongozwa na Roho. Lazima ukubali kuongozwa na Bwana. Lazima ukubali kuongozwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, ili Bwana wa majeshi apate pia kuambukiza kile kilichomo ndani yako kwa wale wengine. Ikiwa kweli uko vizuri na Mungu, utaona kanisa lako limeweza kuwa vizuri na Mungu. Lakini kanisa liko vizuri na Mungu kwa sababu mwenyewe kwanza, hata kama labda unaweza kuwa hutendi dhambi, labda umejiepusha na vitu vingi, lakini ukikataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukipingana na maagizo ya Roho Mtakatifu, ukipingana na vipawa vya Roho Mtakatifu, kanisa limekataa vipawa vya Mwenyezi Mungu, na wengi ambao wanakataa vipawa watatupwa jehanamu, asema Bwana wa majeshi, kwa kuwa mnamkataa Yesu Kristo mwenyewe, ndiye ambaye Roho wa kweli. Haleluya. Sikia Matendo sura ya 2 aya 4. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Wote, sio mitume tu, walikuwa pia hapo na waumini, walikuwa pia hapo na washirika, walikuwa pia hapo labda watu ambao walikuja kwa mara ya kwanza ibadani, lakini wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu walikubali kuongozwa na yale maneno ya Roho Mtakatifu yaliyokuwa wamebaki nao. Hora papa papa. Sikia Wakorintho wa kwanza 12:13. Maana katika Roho mmoja mlibatizwa sote kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wagiriki, kwamba tu watumwa au kwamba tu huru, na sote tulinyweshwa Roho mmoja. Sote. Sote. Wait a minute. Kama sote tunaye Roho mmoja, sasa kwa nini mchungaji unamwogopa sana nabii kanisani? Sasa kwa nini viongozi mnaogopa sana manabii? Ikiwa nyinyi nao mna Roho wa Mungu, manabii nao wana Roho wa Mungu, mitume nao wana Roho wa Mungu, wainjilisti nao wana Roho wa Mungu, kwa nini mnaogopana? Kwa nini huyu mmoja asilete ujumbe wa Mungu? Anaweza karibu kanisa? Mnaogopa kwa sababu yule roho anayetumika na yule mtumishi wa Mungu, nyinyi hamna naye. Haleluya. Kwa nini mnaogopa wale ambao wanaona sana kiroho? Mnaogopa macho ya kiroho kwa sababu nyinyi yani mnakataa macho ya Bwana. Yaani hayo ni macho ya Bwana. Bwana ndo analeta hayo macho hapo ili apate kuwaongoza nyinyi, lakini mnakataa kwa nini? Kwa sababu mnatenda maovu sirini. Maovu ya siri ndio chanzo kubwa. Ukiona mchungaji wako anakataa unabii, anakataa nini? Anakataa mambo ya rohoni, anakataa kuomba kwa roho, huyo ni mchungaji ambaye ameanguka tayari, na Mungu atamhukumu siku ya Kiyama. Hawezi akaurithi ufalme wa Mungu kwa sababu amemkataa Mungu mzima ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, ukiwa na Roho Mungu ndani yako, wewe umempokea Roho Mtakatifu, na hiyo Roho Mtakatifu ndiye Mungu wa mbinguni. Usikudanganye na mtu mwingine. Sio Mungu wa tatu, sio Mungu wa pili, sio Mungu wa kwanza, sio Mungu wa nne. Yeye ndiye Mungu huyo huyo, anakaa ndani yako kukuelewesha, kukufundisha. Na ndio maana wale walio na Roho Mtakatifu watahukumiwa kwa ukubwa zaidi kuliko wale ambao hawana Roho Mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu ndiyo, lakini ujue pia kwamba wewe ambaye una Roho Mtakatifu utahukumiwa zaidi kuliko yeye ambaye hana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 14:26. Lakini msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa unawezaje kutufundisha aje? Na ndio maana kila somo lazima uandae, lazima ulete karatasi.
Na lazima kila point uiandike, nitagusia point fulani, point fulani. Huyo sio Roho Mtakatifu ndugu yangu. Roho Mtakatifu anatuambia kwamba hata tukifikiwa na siku ambayo labda hatuna maneno ya kuongea, tusijali. Yeye atatupa maneno ya kuongea. Yeye atatupa uwezo wa kuongea. Atatupa makauli ya kujibizana na watu ambayo itawaonyesha watu njia ya kweli. Unashindwa kuhubiri bila makaratasi. Unashindwa kuhubiri bila ma-iPad. Unashindwa kuhubiri ni kwa sababu Mungu wa mbinguni umemkataa kuongoza. Na unaweza, bwana ni vigumu sana. Hapana. Hapana, sio vigumu sana. Haleluya. Sio vigumu sana. Yaani ni kumruhusu Bwana tu akuongoze. Ukimruhusu Bwana aongoze maisha yake, utaona jinsi mambo yatabadilika. Wengi hawaelewagi maana ya kumruhusu Bwana kuongoza maisha yao. Yaani hii ni kuacha kila kitu kwake. Haleluya. Ni kumwachia yeye tu, ni kuomba na kumwachia. Unaomba unamwachia. Unaomba unamwachia. Utaonekana labda umechelewa, utaonekana wenzako wote wameenda mbali, lakini wewe umebaki nyuma. Ila nakwambia kwamba ukiwa na Yesu Kristo ndani yako, hauwezi ukabaki nyuma. Ikiwa kweli una Yesu Kristo ndani ya moyo wako, hauwezi ukabaki nyuma. Unaweza ukaonekana umechelewa. Unaweza ukaonekana labda wewe ndio umezembea, lakini mbele za Yesu Kristo haujachelewa bado. Wewe uko mbele kuliko wote. Makundi ndani ya kanisa, makundi ya waga yana uharibifu mkubwa sana. Ndio maana mtumishi wa Mungu ujaribu kuangalia labda jinsi huduma uliopewa na Mungu ilianzaje. Ikiwa kwamba ni huduma ambayo ilianza kwenye mfumo wa kikundi, yani ni kundi ambalo lilitengenezwa ndani ya kanisa, alafu ndani ya hilo kanisa hilo kundi likaanza kuvutia watu hivi na hivi. Nitakwambia kitu kimoja cha maana sana, kitu nilijifunza lakini ilichukua muda. Wakati mtu ana shauku ya kumtumikia Mungu na ikiwa ana nguvu za Mungu, anaweza kaanzisha kitu chochote kile na kikaenda, na watu wakakipenda, na watu wakaja kwa Yesu. Ndio tatizo lako ni ya kwamba hakitakaa milele. Hiyo tu ndo ni tatizo. Yaani hakitakaa, kwa sababu huduma zetu zinapaswa ziishi milele. Sisi tutakufa, lakini kwa sababu huduma ni Kristo, huduma uishi milele. Makundi ndani ya kanisa, makini sana. Na watu wengi wanakuwa wanaanzisha makundi ndani ya kanisa na wanakataa kuhusisha viongozi. Ataanzisha kundi ndani ya kanisa, lakini kiongozi hajui kuhusu hilo kundi. Sasa kitu ambacho nilikuja kukigundua ni ya kwamba unakuta watu kwenye makundi wana mataito. Haleluya. Tuseme kwa mfano labda kuna kundi labda la maombi. Labda kuna kundi labda la watu kutoa. Labda kuna kundi labda la watu kuchangia hivi na hivi. Limeanzishwa bila watu kujua. Kinachotokea ni hiki. Kwa mfano hao watu ambao labda wana kundi la kutoa, la kusaidia wanani, ambalo labda limeanzishwa bila kuhusisha viongozi au nini. Tuseme labda wanaenda sehemu fulani kwenda kusaidia, alafu huko wanafanya maombi na mkono wa Mungu unaonekana huko, watu wanapona, watu wanaamini. Unanipata? Na huko tuseme yamkini labda walijitambulisha kwa mimi ni mwinjilisti, mimi ni mchungaji, mimi labda kwa mataito fulani. Wale watu wataishi maisha yao wote wanaamini hao ndo viongozi wao. Sasa kwa hiyo hao watu tayari wameaminishwa hivyo. Roho ya Ibilisi waga anawaingia, anawashawishi. Hivi na wewe na umeitwa? Wewe nawe unaweza kuanzisha kanisa? Wewe nawe unaweza kuongoza watu? Kwa nao wanaanzisha vitu ambavyo vitakuwa vinaongoza watu. Na sina ni kanisa, ni kanisa. Tumeona viongozi hawana upendo, hawasaidii wajane, hawasaidii mayatima. Kwa sisi hili ndio kanisa letu ambalo tulikuwa tunahudhuria. Unaona jinsi kanisa linaanza kutengana. Makundi ya makabila. Watu wanaanza kuwa na makundi ya makabila. Sikia Mathayo 18:20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Unasikia hapo? Kwa hiyo kundi fulani, sisi ni wa Tanzania, kwa sisi tutakuwa na kundi letu. Sio kusema kwamba Yesu hataonekana katikati yao. Ataonekana tu kwa sababu walikusanyika hapo kwa sababu ya jina lake. Lakini siku ya hukumu watahukumiwa kwa kuwa walikusanyika kwa nia mbaya. Yesu hahukumu nia, haleluya, ya kukusanyika kwa haraka. Hapana. Kwa sababu wengine wanakusanyika na wanazini labda wanatenda haki. Na Yesu atakuja hapo. Atafanya miujiza. Ataongoza labda, atanena kwa lugha. Haleluya. Atafanya maajabu. Kitakachotokea ni ya kwamba ndugu mpendwa katika Kristo, siku ya hukumu utakuwa wapi? Siku ya hukumu. Yaani hilo ndio swali kubwa zaidi la kujiuliza. Siku ya hukumu sasa utakuwa wapi? Haleluya. Waebrania 10:24. Tukaangalie kwamba sisi kwa sisi tujue kuchocheana katika upendo na matendo mema. Tusiache kukutana pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuhimizane na zaidi sana Kadiri muonavyo ile siku inakaribia. Tuendelee kukutana kwa pamoja. Sasa kuna watu watakuwa wanakutana pamoja na kabila zao tu. Kwa sababu hawa ndio ambao wananiombea sana, nitakuwa ninakutana nao. Kwa sisi ndio ambao tunajua kuomba sana, wanatengeneza kikundi chao. Sisi ndio ambao tunaomba kwa muda mrefu. Hivi na hivi. Wanasahau zile kanuni sasa za kanisa. Wanasahau hii kanisa ilianzishwa na mtu fulani. Wanasahau huu ulikuwa ni wito ambao mtu fulani kapewa, na huyo mtu kapewa mujibu wa kuwasimamia. Lakini kwa sababu tumeona madhaifu haya kwa huyo mtu, tunaanzisha vya kwetu. Bwana Yesu, mnanifuata vizuri? Na ndio maana makanisa mengi hayakawii. Itakuja na moto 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 inazima. Moto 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 inazima. Moto moto, kwa sababu hawakuitwa kuanzisha. Waliitwa labda waje kushiriki, waliitwa labda waje kusaidia kazi, lakini nao kwa sababu labda hawakufurahi vitu fulani, labda walishindwa na vitu fulani, wakaanzisha vitu vyao. Ila nakwambia uwe makini sana. Yesu Kristo ataonekana mahali pote pale ambako unamuita, atakuwa anaonekana. Kwa hiyo ninahimiza sana viongozi, msikubali makundi kuanzishwa. Ukiona kundi fulani limeanza, hili ni kundi la watu fulani, kabila fulani, wa nani, wa Kisii, wa nani, kataa hivyo vitu. Ukiona sana kabila fulani ndo linajumuika sana na kabila fulani ndani ya kanisa, kataa hivyo vitu, changanya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wamesema kundi za kufanya maombi, maombi ya nyumbani bila kanisa kujua, kataa hicho kitu. Wakati tunakutana kwa mama fulani kila wiki, utaona hapo nako wanaanza kutoa zaka hapo. Utaona hapo nako wameanza kutoa sadaka. Utaona hapo nako wameanza kutoa. Hivyo ndio jinsi watu wanakuwa tengeneza tumakanisa fake. Ndio maana tuna makanisa mengi sasa hivi. Lakini waambie ulipewa maono kuhusu kanisa? Ila atakwambia tulipokuwa ibadani Mungu alisema anatujua. Roho Mtakatifu alisema anatujua. Roho Mtakatifu alisema sisi ni kanisa. Unaona? Kwa hiyo sio ya kwamba alipewa kwanza ndo akaleta. Ni ya kwamba alikuja kusikia ashafika hapa. Sasa una uhakika huyo ni Roho wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaona maajabu wanapokuwa kwenye makusanyiko ya kikundi, wanaona maajabu, wanaanza kudharau madaraka sasa ya kanisa. Kwa sababu tulimuona Mungu huku, sisi nao tumeitwa. Hapana. Yesu hafanyi kazi hivyo. Yesu anafanya kazi kwa utaratibu. Kataa makundi kanisani. Kataa makundi ambayo inaanzishwa bila uongozi. Na kitu ambacho mimi naambia watu ni hiki. Mtu yote akitaka kuanzisha kundi, tunamwacha aanzishe kundi lake, aendelee na kundi lake mwenyewe, lakini hatutasapoti hilo kundi kufuatana, hatuwezi tukasapoti kundi ambalo haliko kadiri na wito wa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila kundi lianzishwe pia ndani ya wito la huduma. Ikiwa mtu ana maoni ya kundi fulani, mimi ninaona tuwe na kundi, tutenge watu ambao watakuwa wanaenda nchi fulani. Lazima hayo maoni pia kwanza yaletwe kwa uongozi, yaletwe kwa kanisa, ili kanisa lipate kuombea hayo maoni na kuleta hayo maoni sasa kwa Mungu. Mungu mwenyewe atatuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa hivi tuna makundi mengi sana. Sasa hivi tunafahamu makundi mengi ambayo yanajitambulisha kwa jina la Ukweli Ministry. Ukiyaona utazania labda ni Ukweli Ministry, labda ni Ukweli Ministry, labda ni Ukweli Ministry. Lakini ni makundi ambayo yamejitenga na Ukweli, yani yanakataa uongozi wa Ukweli Ministry, lakini wanatembea kama Ukweli Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea kama Ukweli Ministry. Na sasa tumefundishwa na Roho, hatufundishwi na mwanadamu, hatuongozwi na mwanadamu. Lakini vitu ambavyo wanavifanya ni vile ambavyo ninavifundisha. Unanifuata vizuri? Kwa bado inaonyesha kwamba hawa watu Mungu kawaita wawe chini ya uongozi, lakini wanakataa uongozi. Kwa mwisho wa siku ukiona mtu kanisani ameanzisha kitu, umuache. Ukiona mtu ameanzisha kitu kikabila, muache endelee na kabila lake. Ukiona mtu ameanzisha kitu kiuchumi, sisi wenye fedha ndio waga tuko hivi, tuko hapa. Waache waendelee na fedha zao. Kama wataanzisha kanisa, waache waanzishe. Ukiona watu wametengeneza kikundi chao cha kilevi, cha ulevi kanisani, waache waendelee na ulevi. Ukiona watu wanadai sisi ndio ambao tuna upendo au wote hawana upendo, waache waendelee na upendo wao. Tutaona upendo wao utafikia wapi. Haleluya. Tutaona kabila lao litafikia wapi. Ukiona sisi ndio ambao tuna imani, hao wana imani, waache waendelee na imani yao. Biblia inasema ya kwamba waacheni hao watu, ikiwa kweli wameitwa na Mungu, haleluya, hamtawaweza. Lakini ikiwa kama hawajaitwa na Mungu, watazimika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona kundi linaanzishwa kanisani, likemee. Likikataa kujishusha, likikataa kunyenyekea, liache liendelee. Liache liendelee. Akiwa ni Mungu litaishi milele. Lakini akiwa sio Mungu, naweza kufanya miaka 5, hata miaka 10, lakini mwisho wa siku waga lina mwisho tu. Hayo ndio maneno yangu kwako mpendwa katika Kristo. Mungu akubariki sana na pia kukutia moyo. Kazi ya Mungu ina mambo mengi, ina majaribu mengi, hasa watu.
Kila siku waga anaibua vitu vipya. Lakini umvumilie Yesu Kristo katika yote. Labda wakati mwingine unaweza kudhani labda amekawia kujibu, atakujibu. Ninakutia moyo leo, na pokea amani, pokea nguvu, pokea uweza, pokea ujasiri katika kazi yote ambayo unaifanya, mtumishi wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.